Kuna aina mbalimbali ya vyakula ambavyo mwanaume akizingatia hakika hatakuwa na tatizo la upungufu wa nguvu za kiume. Inakadiriwa kuwa wanaume 6 kati ya 10 wanatajwa kulalamikia upungufu wa nguvu za kiume, pamoja na matatizo mengine kutajwa kuchangia upungufu wa nguvu za kiume na kushuka kwa msisimko wa tendo la ndoa. Uchunguzi unaonyesha kuwa utumiaji holela wa vyakula hasa vyenye mafuta ni moja kati ya sababu zinazochangia kwa kiasi kikubwa tatizo hili. Kwa kuzingatia hilo sasa, watafiti wa masuala ya uhusiano wa kimapenzi wamebaini aina mbalimbali ya vyakula ambavyo vina uwezo wa kumwongezea mtu nguvu za kufanya tendo la ndoa. Leo KTV tumekuandalia vyakula 10 ambavyo ukila lazima ulete heshima nyumbani. Moja ya chakula hicho ni pilipili. Kama tunavyojua wote, mara nyingi chakula ambacho kimeungwa pilipili hufanya hata mapigo ya moyo kuwa tofauti kabisa, na wakati mwingine hata jasho au kamasi kutoka. Ndani ya pilipili kuna kitu kinaitwa capsaicin ambacho hufanya pilipili iwe na hali ya ukali. Capsaicin huwezesha ubongo kutoa homoni ya endorphins ambayo huleta mguso wa hisia za raha wakati wa kufanya tendo hilo la ndoa. Pilipili husisimua mfumo wa fahamu wa ubongo, na katika kufanya hivyo sasa huwezesha kuamshwa haraka kimapenzi wakati wa tendo la ndoa, na pia ukiguswa au kubusiwa au kupapaswa unapata hisia kila sehemu ya mwili wako. Pia kula matunda na mboga za majani kuhakikisha balance ya uzito, kwani unene kwa mwanaume kuna matokeo mabaya sana katika kuzalisha homoni za testosterone na hatimaye jogoo kushindwa kabisa kuwika. Pia mwanaume anakuwa na hisia za mapenzi kidogo sana. Kitaalamu inashauriwa kula milo 3 mpaka 5 za matunda kwa siku. Lakini pia komamanga. Haya ni aina fulani ya matunda ambayo ndani yana mbegu nyekundu. Komamanga linatajwa kuwa ni virutubisho muhimu sana vya kusisimua misuli na kuamsha hisia za kushiriki tendo la ndoa. Tangawizi. Tangawizi ni kiungo cha mboga ambacho husisimua sana na kusaidia mfumo wa mzunguko wa damu mwilini. Tangawizi zinajulikana sana kwa kusukuma damu kwenda sehemu ya viungo vya uzazi, yaani uke na uume, hivyo kuwa na umuhimu sana katika kuboresha ufanyaji wa tendo la ndoa. Inaweza kuliwa mbichi au kuliwa ikiwa imeungwa kwenye chakula au kusagwa na kuwa kama unga na kutumia kwenye chai. Lakini pia asali. Asali ina madini yanayoitwa boron ambayo husaidia mwili kutumia homoni ya estrogen ambayo ni homoni inayohusika na viungo vya uzazi na mapenzi kwa mwanamke. Karanga. Karanga huhusika katika kuchochea mfumo wa mzunguko wa damu. Mzunguko wa damu ulio sawa sawa kabisa katika uke na uume humwezesha mwanamke na mwanaume kupata msisimko wa mapenzi haraka, hatimaye tendo la ndoa kuwa murua kabisa. Pia karanga zina madini muhimu kama vile magnesium, asidi ya folic na zinki ambayo ni muhimu sana katika uzalishaji wa mbegu za mwanaume. Chaza na pweza. Hawa ni aina ya samaki ambao hupatikana katika maji chumvi. Huwa na kiasi kikubwa sana cha madini ya zinc, na haya madini ndio huhusika zaidi na uzalishaji wa homoni ya testosterone kwa wanaume. Kitunguu saumu. Kitunguu saumu kina allicin, kiambato kinachosaidia mzunguko mzuri wa damu kwenye viungo vya uzazi. Kuwa na mzunguko mzuri wa damu kwenye uume ni sababu kubwa ya kuongeza stamina ya kufanya mapenzi. Katika hatua ya mwisho, mtazamaji, mbegu za maboga. Mchanganyiko wa mbegu mbalimbali hasa za maboga huongeza nguvu na ufanisi wa kufanya tendo la ndoa. Mtazamaji, unafahamu vyakula vingine vinavyoleta heshima nyumbani? Tuambie hapo chini ya video hii. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe ili kuendelea kupata elimu juu ya mambo kama haya. KTV TZ Online, hakika hii ni fahari yetu.